Wameiweka kumtumainia Mungu. Jina la Bwana litukuzwe. Mtu ambaye anajihangaisha kwa mambo yake, kwa bidii zake, pasipo kumuhusisha huyu Mungu, atakuwa fukara, atakuwa anafikiria mahangaiko yake yatampatia utajiri, lakini utakuta akitoka kuitafuta iko na barabara yake ambayo shetani ameiweka. Wewe ukitoka kuitafuta, shetani naye anakuja anakuambia, si umeitafuta siku ambayo ni ya Jumapili, wacha ipite hapa, maana hiyo siyo ya hiyo siku, hiyo ni ya wapi? Ni ya hapa. Praise the name of the living God. Lazima tukue makini. Bwana apewe sifa. Wakati tunahitajika kuwa pahali tukimtumikia Mungu, naomba tujitoe na tuwe hapo kwa wakati unaofaa, ili tuweze kujua mapenzi ya Mungu ni yapi katika maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo. Haleluya! Huyu mtu anayezungumziwa hapa ni mtu ambaye ametumainia mambo mengine, ameweka mambo yake kuwa muhimu zaidi ya mambo ya Mungu. Jina la Bwana litukuzwe. Lakini moyoni mwake amemwacha Mungu. Moyoni mwake huyu mtu amesahau na upendo ule Mungu alimpenda nao. Maana hata kuishi tunakoishi, kama si upendo wa Mungu, hakika hatungekuwa hai leo hii. Jina la Bwana litukuzwe. Angalia kitabu cha Yohana kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Ulimwengu ni wewe ndugu na dada yangu, ni dhihirisho kwamba Mungu anakupenda, ndiyo maana akamtuma Yesu aje ili aweze kukusaidia. Yesu mwenyewe alipokuja amezungumza maneno mengi ya kutia moyo na mengine ya kukujenga uweze kufahamu unatakiwa kuishi maisha ya namna gani. Anasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao, Mathayo 11 mstari wa 28. Njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka. Kwa hivyo unatakiwa kujua masumbufu yako ama mateso yako unayopitia hayatapata suluhisho usipoyakabidhi kwa Yesu Kristo. Haleluya! Usipompa Mungu utajituma, ujitume Jumapili, Jumatatu, Jumatano, lakini suluhisho hautaipata. Suluhisho yako iko katika kumtumainia Mungu pekee. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Sikiza mstari wa 7. Mstari wa 5 na wa 6 huwa unazungumza kwa kuhusu mtu mmoja ambaye hamtumainii Mungu, anatumainia mambo yake yeye mwenyewe, anaangalia tu mambo yake mwenyewe, bali mambo ya Mungu ameyaweka kando, hataki kusikia mambo ya Mungu. Huyu mtu amelaaniwa duniani, ataishi na mahangaiko na kuteseka, lakini suluhisho ya maisha yake hatawahi ipata mpaka wakati atakapofanya maamuzi ya kumtumainia huyu Mungu. Mstari wa 7 inasema amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Mstari wa 8, maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji.
Enezao mizizi yake karibu na mto, hautaona hofu wakati wa hali ujapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda. Haleluya!
Amen.
Huyu ni mtu ambaye anamtumainia Mungu, ati hatahangaika hata mwaka wa uchache. Haleluya!
Amen.
Hatahangaika hata mwaka wa uchache. Mwaka wa uchache ni upi huu ambaye neno la Mungu linazungumzia? Mwaka wa uchache ni wakati unakuwa katika hali ya kupungukiwa. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Yaani uko katika hali ya kujiuliza maswali lakini hupati jibu. Haleluya!
Amen.
Nataka nikwambie mtu wa Mungu, kama vile neno limekwambia ya kwamba unatakiwa umtumainie Mungu na uache kusumbua mawazo yako na mambo ambayo wewe hauwezi kuyabadilisha. Ushike hili neno ya kwamba amebarikiwa yule mtu anayemtegemea Bwana. Ujue ya kwamba tumaini lako ni kwa Yesu. Tumaini lako ni kumtegemea Mungu.
Amen.
Tumaini yako haiko katika mambo ya ulimwengu, lakini tumaini yako iko katika Bwana.
Amen.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Haijalishi imepungua ama mambo yamekusukuma mpaka kona. Haleluya. Kuna siku niliwasomea neno hapa, sijui mnakumbuka, neno likatuambia kwamba kuamka kwako mapema. Nani anakumbuka? Ilikuwa Zaburi ngapi? Zaburi ngapi? Kuamka kwako mapema na kujihangaisha kwako ni bure. Joseph ameniambia kwamba yeye anaendaga saa 11. Lakini Joseph, kanisani unakuja saa ngapi? Saa 4. Eh? Leo hata umetangulia wote. Pigieni Joseph makofi. Anakujaga kuchelewa, leo amekuja mbele ya nyinyi nyote. Si mmempata hapa? Leo amerauka. Eh?
Unajua mtu akiwa peke yake kwa nyumba anafanya chapu chapu anaondoka.
Unatoka. Familia ikiwa ndio unachelewa.
Unachelewa.
Lakini Joseph, hapana, sikubaliani na wewe.